Na hapo ambapo ndipo ambapo watu wengi huwa tunastaki kwenye maisha yetu. Mungu unamuomba jambo fulani, Mungu aweze kukupatia, lakini Mungu anaona ndani ya hilo jambo unalomuomba yeye, je, hilo jambo lina utukufu wake? Sasa Mungu anapokupitisha kwenye darasa la unyenyekevu, ili hata atakapokubariki, ikiwa ni baraka za rohoni au baraka za mwilini, uweze kuzitumia sawasawa na mapenzi yake. Hapo watu wengi wanakimbiaga, wanatakaga tu zile milako za haraka haraka za kutupiwa kitambaa, amepokea si nini nini, amna. Lakini unapokubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Utajenga nyumba nzuri na kutakuwa kuna mkesha. Ukiangalia ile nyumba, ukiangalia kule ulikopita, unasema wewe nyumba niache nikamwabudu Mungu nikalale kanisani. Haleluya! Kwa sababu unajua Mungu atakubariki, utakuwa na gari zuri. Lakini ukikumbuka namna ambavyo Mungu amekupitisha, hey, ile gari haitakuwa tu ya kufanyia kitchen party na send off. Utasema hii ni kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu unajua Mungu aliko kutoa. Kila kitu utataka ukifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Haijalishi watu wanasema utajiinua, haijalishi watu watasema kwamba unajisikia, haijalishi. Hapana, wewe ndani ya moyo wako Mungu ameiona nia yako, Mungu ameona makusudi yake, yaani Mungu ameuona moyo wako. Hizo kelele nyingine zote za nje zisikusumbua wala zisikupunguzie mwendo. Fanya kile ambacho unajua ninafanya kwa ajili ya Bwana. Unajua unapofanya kitu sio kwa sababu mtu anacho. Mtu yeyote ambaye anajitoa kwa habari ya kazi ya Mungu, nimegundua sio kwa sababu anacho, anafanya kwa sababu anajua Mungu ile njia aliyompitisha. Yaani isingekuwa Mungu kashakufa siku nyingi, yaani isingekuwa Mungu asingekuwepo hapo alipofika. Anamwambia Mungu, kwa ajili yako mimi na wewe. Haleluya! Kwa Mungu anapokupitisha kwenye hiyo hali utakuwa mnyenyekevu. Yaani wewe kukosa madhabahuni, yaani ni deni kubwa. Hauwezi. Hauwezi. Unaweza ukawa una kitu cha kumsaidia mtu, lakini kwa sababu hiyo situation ulishawahi kuipitia, utambeba na kumwombea yule mtu kwa mzigo, iwe anajua au hajui, kwa sababu ile eneo wewe umeshapita, Mungu ameweza kukuvusha na kuweza kukupigania.